Omanyete bono. Mheshimiwa, utanikubalia niongee hiyo Kikisii kidogo? Unajua nasema kwamba umalize miaka 10 watu wanakubalia, lakini ina depend vile tutakimbizana. Unajua tuko uwanjani sisi sote. We will support you. We will support your agenda. Niliona uko na roho safi. Na hii roho safi wacha ipeleke nchi yetu mbele. And I repeat, because I see some genuineness in you, unlike many of our leaders. Unajua wewe hukunywi pombe. Sisi unajua tuliweka kikombe moja tukasahau, tukapata umepita. Hata mimi sikunywi, lakini tulipata kwamba wewe umepita, ni kwa sababu you are sober. Kwa hivyo nitaomba, tutaendelea kuomba ndiposa tuende mbinguni. Abanto baminto ntagete ntigere gagwe, mogwancha e president etokorere egasi. Mwancheranire boigo? Mwancheranire ng'a abarai baminto tosikane? Tiga ng'ondore ase okoboko abanto baminto. Tosikane, togenderere Gusii yaito motu, ebinto nebinge nkorange ngokora tore emekutano. Igo kimwandorire rero ne, if you have seen me today with the president here, again my party leader comes, I'll welcome him. Actually, in his meeting, which we had last week, His Excellency, the former Prime Minister, told us, Simba, for the development, get hold of the president. And the reason that we must work together. Ile biashara peke yake nitauliza watu wangu, tusichome barabara. Barabara, kama maandamano ipo, maandamano ya amani, tafadhali tusichome mali ya umma. Barabara wakati imetengenezwa, wakati tumechoma hapa town, hatujachoma wapi? Kule kwa kina Kimani Ichung'wah. Tumeichoma, sisi ndio tunaitumia. Maandamano yoyote ikuwe na adabu. Na askari wetu muwajibike. Hilo ndio ombi langu. Asanteni na Mungu awabariki. Najua mlivunja protocol, lakini sasa unajua mimi ndio ningekaribisha rais ordinarily. Lakini wacha nimwite huyu tumekuwa naye bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Karibu, alafu utaleta Machogu, hata kama mlivunja protocol. Na sisi ikivunjika hatunanga shida, tunafanya kazi mzuri. Karibu.